Kimepita kilikuwa ni cha upande wa daktari akitufunulia namna atakavyoweza kushughulika na afya zetu, lakini pia mimi nami nitakuwa upande wa kliniki hivyo hivyo, lakini kwa upande wa malezi, uchumba na ndoa. Kwa hiyo nitasimama katika maeneo hayo ili kujifunza. Katika siku 12 ambazo zimebakia, tutajifunza mambo machache, maana tukisema ni mengi muda hautoshi. Mambo hayo tutajifunza sifa 13 ambazo mwanamke anazo lakini mwanaume hana. Na sifa hizo endapo mwanamke atazitumia vyema, ataweza kustawi na kuboresha uhai wa familia yake pamoja na watoto wake. Lakini tutajifunza sifa 26 za mwanaume ambazo pia mwanamke hana. Na sifa hizi endapo mwanamume huyu atazitumia vyema, ataweza kuwa bora katikati ya jamii. Lakini pia tutaona malezi kwa vijana na watoto pia. Katika dakika chache ambazo ninazo, ninaomba nitoe sifa mojawapo ya mwanamke. Sifa ya kwanza, nitatoa mbili. Mwanamke ni kiumbe bora. Yeye unampatia mbegu, anakurudishia mtoto. Wangapi wamenielewa katika kipengele hicho? Kwamba unampatia mbegu, yeye anakurudishia mtoto. Lakini mwanamke huyu unampatia samaki wabichi, kitunguu, karoti, nyanya, lakini yeye anakurudishia chakula kilicho tayari. Sifa za mwanamke. Lakini sifa nyingine, ana uwezo wa kuatamia. Mwanamke aweza kuachiwa watoto, mwanaume akamkimbia, lakini yeye atawatamia mpaka watakapomaliza vyuo vikuu ama kuoa na kuolewa. Wakati mwanaume akiachiwa mtoto atamtafuta bibi yake alipo ili akalelewa na nani? Na bibi yake. Zipo sifa nyingi za huyu mwanamke, lakini mwanaume kadhalika, yeye nitazizemea siku nyingine. Kwa namna hiyo basi, katika viwanja hivi tutajifunza namna ya kuboresha haya mazingira na mwanamke huyu ajitambue yeye ni wa thamani, ukiachana na siasa za dunia za kwamba haki namna gani?
Sawa.
Haki sawa. Hizo ni siasa. Lakini Mungu hamtazami mwanamke katika ulimwengu wa haki sawa. Lakini jambo lingine hata ambalo tutaliangalia katika viwanja hivi, je, taraka zinapoendelea Mungu anatazamaje? Kama kuna mtu ambaye amechukua maiki, basi naomba unisomee kitabu cha Malaki sura ya 2 na mstari ule wa 16.
Maana
Mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Naye aifukunizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana.
Asante sana. Kwa hiyo Mungu anasema anachukia kuachana. Kwa hiyo katika viwanja hivi tutajikita namna gani tunavyoweza kusahihisha makosa pale ambapo tayari hayo mazingira yalipelekea ukaacha mke wako ama ukaacha mme wako, na Mungu hapendi watu wanaoachana. Kijambo lingine ambalo naomba kwa muda ambao umebakia nilipitie kwa muda mfupi sana. Ulimwengu huu una vilio vingi kwa habari ya malezi, makuzi na ujumla wa familia yake. Sababu ni nini? Jambo la kwanza, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 27, utaanza na ule mstari wa 16. Kumbukumbu la Torati sura ya 27, utaanza na ule mstari wa 16, utakwenda taratibu. Tuangalie jinsi ambavyo dunia imefika hapa. Sababu ni nini kwa habari ya familia hizi ambazo kila siku migogoro, mafarakano, kutengana, kuachana, kupigana na wengine vijana kuishi maisha ambayo sio mazuri. Sababu ni nini? Msomaji waweza kusoma.
Kumbukumbu la Torati 27 ule mstari wa 16 unasema kwamba na alaaniwe amdharauye baba yake au mama yake,
Nasema alaniwe amdharauye baba yake au mama yake.
na watu wote waseme amina.
Ndiyo,
Na alaaniwe aondoaye mpaka kwa jirani yake, na watu wote waseme amina.
ndiyo. Asante sana. Tukisimama hapo, Biblia inasema alaniwe anayeondoa mipaka ya jirani yake. Katika ulimwengu huu ndoa nyingi zimekuwa kwenye migogoro na laana kwa sababu ya kuondoa mpaka kwa mume wako, ama kwa sababu ya kuondoa mpaka kwa mume wako. Na wakati mwingine watoto wameingia kwenye laana kwa sababu ya kuondoa mipaka kwa baba yake, ama kwa sababu ya kuondoa mipaka kwa bibi yake, kwa mama yake. Na kwa sababu hiyo basi, ulimwengu huu unahitaji tuwe na mipaka. Kwenye familia lazima mwanamke ajue mipaka yake, mwanaume lazima ajue mipaka yake, kijana lazima ajue mipaka yake, hivyo hivyo na binti lazima ajue mipaka yake, na hata mtu binafsi lazima ujue mipaka yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu kutokujua mipaka, kuna wakati mwanamke ametoka akaenda kwa jirani yake na kumwambia, shoga, nikwambie jana mme wangu kafanya 1 2 3. Na huyu shoga sasa anateki advantage kuharibu ndoa yako kwa sababu umeshindwa kuwa na mipaka, kuweka uzio kwa mme wako. Lakini pia mwanaume aweza kuwasimulia rafiki zake habari ya mke wake, na wanaume hao wanaosimulia wakachukua nafasi hiyo kuvizia sifa na uzuri ambao huyu mwanaume ameutaja kwa marafiki zake, na wakafanya vinginevyo, na kwa sababu hiyo ndoa ikaingia kwenye migogoro. Lakini hata hivyo, unapokuwa na mpango kazi kujenga familia yako, lazima usiondoe mpaka. Usiende kumwambia mtu habari za uchumi unaofikiria kufanya. Kwa sababu gani? Huyu unaenda kumsimulia habari hizo, aweza kuharibu na kuvuruga mipango yako. Na Mungu awabariki. Kuanzia kesho tutakuwa na uwanja mpana kuchunguza mipaka yetu inapaswa kulindwa ili kujenga ustawi bora wa watoto wetu, ustawi bora wa waume zetu, ustawi bora wa wake zetu na familia kwa ujumla, kwa sababu mipaka haitaondolewa. Bwana awabariki sana.